Ametoa salamu na amekumbuka hapa hapa, takiwa asimame alete rakaa moja, na kabla kutoa salamu asujudu mara mbili, sujudu chao, kisha atoe salamu. Lakini kama amekumbuka ndani ya sala katika tahiyat amekumbuka, asimame analeta moja kabla salamu, atoe asujudu mara mbili ya sahau, atoe salamu. Au ametoa salamu lakini ametoka msikitini kaenda nyumbani, ashapita kama nusu saa muda, kakumbuka, hapo atarudisha yote sala. Unaelewa vizuri?
Nifahamu Sheikh.
Na wao wanategemea hadithi Dhulyadain maarufu, Mtume amesalisha rakaa nne rakaa mbili na katoka kakaa juu ya gogo miti, kaja mtu anaitwa Dhulyadaini mkono kubwa, kama Mtume Muhammad sala imepunguzwa? Sema hapana, mbona msalisha rakaa mbili badala rakaa nne? Tukauliza Abubakar na Umar, hao waziri wa Mtume alikuwa Abubakar na Umar, kweli? Anasema huyu, anasema ndio. Karudi Mtume kakamilisha mbili, ambayo ile ambayo imebaki mbili katimia, kasujudu mara mbili, katoa salamu. Sio Umar amechukua kama muda ni fupi, unalipa ile ile ambayo ameacha nguzo, ingawa muda mrefu utarudisha sala zote. Naam.